Habari ya asubuhi tena mpendwa msikilizaji, ninakushukuru sana mtangazaji kwa nafasi hii ambayo umeweza kunipatia ili niweze kuendelea kushare mawili matatu ya msingi na huyu mpendwa msikilizaji kwa ajili ya kuweza kuyabadilisha maisha yetu ya kiuchumi na kuweza kusonga mbele. Siku ya jana tulifanikiwa kuweza kujifunza mambo yafuatayo. Tulijifunza kisa cha Robert. Robert tukaona ilifikia hatua sasa akaona maisha yana mwelekeo mbovu, akaenda kuomba ushauri kwa baba yake. Na huyu baba yake alikuwa ni mwajiriwa, alikuwa ni mwalimu, na kipindi hiki alikuwa anafanya kazi, alikuwa na cheo kikubwa tu katika ofisi ya Wizara ya Elimu. Na alipomuuliza baba yake kwamba baba, nifanye nini ili niweze kuwa tajiri, baba yake akamwambia, mwanangu, ukitaka kuwa tajiri tafuta kitu cha kuweza kuzalisha pesa. Na mtoto akamuuliza baba yake swali la pili, baba, sasa nitazalishaje pesa? Ni kivipi nitaweza kuzalisha pesa? Baba yake akashindwa kujibu. Na tukajifunza fundisho kwamba wengi wanashindwa leo katika jamii, wanashindwa kiuchumi na wanaanguka katika swala zima la fedha kwa sababu wanaenda kupata ushauri kwa watu ambao wanawashauri kufanya vitu ambavyo hawana uzoefu navyo, aidha hawana uzoefu navyo au hawajawahi kuvifanya. Yaani mtu anataka kujiajiri, anaenda kuomba ushauri kwa mwajiriwa. Mtu anataka kufanya biashara, anaenda kuomba ushauri kwa mfanyakazi wa benki, afisa mikopo ambaye hajawahi kufanya biashara na yeye anategemea kinge mshahara mwisho wa mwezi. Unategemea uweze kupata ushauri gani? Atafanya kazi kwa uaminifu, atakwambia uchukue mkopo na atakuelekeza ABC ufanye biashara, kwa sababu hana uzoefu, utafanya biashara utashindwa, baadaye vitu vyako vitaweza kuchukuliwa na benki na vitaweza kupigwa mnada. Kwa hiyo wengi wanaishia kuwa maskini kwa sababu si kwamba vitu walivyovifanya ni vigumu, haviwezekani, ila wamepata ushauri mbaya kutoka kwa watu ambao hawana uzoefu. Na jana tukaishia kisa cha Robert pamoja na rafiki yake Mike. Sasa wakawa wametengeneza partnership. Kumbuka hawa ni watoto wa miaka 9, na tukajifunza jambo jingine la msingi. Mnapokaa hawa vijana wakakaa, waka brainstorm, wakasumbua akili, tufanye jambo la msingi, jambo gani tuweze kuzalisha pesa? Baba amesema tufanye kitu tuzalishe pesa, na baadaye wakaja na idea ya kuweza kufanya biashara ambayo ndio tunaingia nayo leo. Leo tunaangalia ni biashara gani ambayo vijana hawa walianza kuifanya kwa ajili ya kuweza kuyasukuma maisha yao. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuweza kukaa hawa watoto sasa wakaja na wazo. Wakasema tutazalisha bidhaa ambayo itakuwa ni aina ya rangi ambayo inatoa rangi kama ya rangi ya fedha, rangi ya fedha. Kwa hiyo wakasema sasa tutaanza kukusanya raw material. Ni nini kilichowasukuma hao watoto mpaka wafanye jambo hili? Robert anaelezea wakati wapo shuleni walikuwa wamefanikiwa kusoma katika shule ya watoto wa matajiri. Wanaona watoto wa wenzao kila siku wananunua, wanakuwa na viatu vipya, baskeli mpya, nguo za michezo ni mpya. Unajua haya maisha yanawezekana, mpendwa msikilizaji, lakini kwa wengi ni maisha ambayo yameshindikana, na kwa bahati mbaya wengi wameridhika na maisha mabovu. Hebu angalia maisha halisi unayoishi, unabangaiza. Yaani nimependa, nilikuwa najifunza kwa mtu mmoja ambaye aliniamsha akili. Tazama maisha unayoishi. Unashindia ugali na maharage asubuhi, mchana na jioni. Wiki nzima korasi yako ni ugali, ugali ubeti, korasi maharage, ubeti wa pili maji, ukiongeza watatu chumvi. Na hayo ndiyo maisha unayoishi muda mrefu. We ni kijana, una akili nzuri, una nguvu nzuri, unashinda kwenye pool table. Una miaka 30 sasa unaishi kwa wazazi wako. Pesa ya kunyolea ndevu unaenda kuomba pesa ya wembe kwa wazazi. Aibu, ni fedhea. We ni kijana unashinda saluni hapo. Kazi mnayofanya ni kukadiria mabinti wanaopita. Huyu ana makalio makubwa, huyu amefanya nini?
Na mmeridhika na hiyo hali. Kijana amka, we mzee amka, hayo maisha unayoishi sio maisha yanayotakiwa. Hivi ukiambiwa ujiweke kwenye listi ya watu ambao wanaishi maisha yanayotakiwa katika jamii, hivi na wewe unaweza ukajiweka? Kuna watu wengine wanasukuma tu maisha katika dunia hii, bora siku ziende. Maisha anayoishi nyumbani ni mabovu, nguo anayoivaa ni nguo hiyo hiyo anavaa wiki nzima, inaitwa kauka nikuvae. Viatu vimekaa upande huu na upande huu, vimegeuka. Maisha gani unayaishi? Yaangalie maisha yako. Fika hatua kama Robert na rafiki yake hawakuridhika na maisha ya umaskini. Ninashangaa watu sijui kwa nini wanaridhika na maisha ya umaskini. Kitanda anacholalia hakieleweki, kabati hana, amegeuza kamba ndio kuwa kabati, nguo zote amezitundika kwenye kamba. Hivi unaridhikaje na hayo maisha? Yaani ukishaona hivyo lazima uamke. Ukiona umeridhika, ujue kichwani kuna sehemu kidogo zilikuwa zimelegea. Vipindi hivi tutakusaidia ziweze kukaza. Kaa mwanaume, kaa mwanamke. Mwanamke mwingine huyo amekaa tu anasubiria mume wake atoke kazini, mume wake ale rushwa amletee hela ya mboga, anasubiria aweze kupokea mshahara mwisho wa mwezi. Na bahati mbaya sasa hivi kuna kutumbuliwa. Nataka nikuambie wewe mama, amka. Robert walipokaa na rafiki yake wakaja na wazo, wakasema tutatengeneza hii aina ya rangi. Sasa raw material, watu wengi wao wakifikiria wazo la biashara wanadhani kwamba biashara ni pesa au kufanya kitu ni pesa. Hapana. Tutajifunza aina zisizopungua 9 za utajiri ulizonazo, ambazo hizo unaweza ukazitumia kimsingi siku ya leo kukutoa kwenye hali ya umaskini kwenda kwenye hali ya utajiri. Kwa hiyo walipofikiria wakasema pesa sio tatizo, sisi tayari tuna idea, tuna wazo la biashara, tunaanza kukusanya raw materials, na mtaji tulionao ni nguvu. Wapo watu walisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Mtaji wa kwanza ulio nao rafiki ni nguvu, na mtaji wa pili ulio nao ni muda, na mtaji wa tatu ulio nao ni akili. Hivi vitu vitatu ukivitumia vizuri vitakutengenezea pesa. Sasa tatizo, watu wengi wanadhania kwamba ili ufanye biashara unatakiwa uwe na pesa. Hapana, tayari una mtaji. Akili, tumia akili yako vizuri. Muda, tumia muda wako vizuri. Na akili, muda, nguvu, tumia nguvu zako vizuri. Kwa hiyo akasema sasa tunaanza kukusanya tube. Unajua walikuwa wanakusanya tube gani? Tube za kutengenezea, tube zilizokuwa zinatumika kwenye dawa za meno. Kwa hiyo wakazunguka kwa majirani wote, wakasema sasa mnapomaliza dawa za meno tunaomba muweze kutupatia haya makopo. Kwa hiyo wakakusanya yale makopo, wamekusanya, rundika takataka za makopo pale. Mama yao akaanza kulalamika, akasema, Robert, mbona mnachafua nyumba? Ni kitu gani mnachotaka kukifanya hapa? Wakasema, mama, hatuwezi tukakueleza sasa, hii ni siri ya biashara. Walipokuwa wanakusanya makopo kwa majirani, majirani wakawa wanashangaa, mnataka kufanya nini nyie watoto wadogo? Wakasema hapana, hii ni siri ya biashara. Sasa mzazi wao ikafikia hatua akakasirika mama yao, akasema, Robert, imefikia hatua sitaki kusikia mnasema ni siri ya biashara tena. Kama hamniambii mnachofanya ni nini, hizi takataka mziondoe, la sivyo mimi nitaziondoa. Tayari biashara ikaanza kuingiliwa na changamoto. Wakambembeleza wakasema, mama, tafadhali tunaomba uweze kutuvumilia tu tena wiki nyingine, tunachotaka kukifanya utajua kwamba tunataka tufanye nini. Unajua, unapotaka kufanya biashara yoyote, wapo watu wengi watakao kukatisha tamaa. Sasa ninachotaka nikuambie mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Hata mimi kuna baadhi ya mambo nilipokuwa nataka niweze kufanya, nitaelezea katika siku za mbeleni huko, nilikatishwa tamaa. Unajua, nataka nikuambie, kumbuka nilikwambia vipindi hivi kwanza vitakuandaa kiakili. Yaani fedha tu haitoshi, unaweza ukawa na fedha lakini ukawa mwepesi kukata tamaa, hauwezi ukafanikiwa. Adui mkubwa katika ujasiriamali ni kukata tamaa. Walipokatishwa tamaa kina Robert hawakukata tamaa. Na nataka nikwambie, ukiona mtu anakukatisha tamaa, Kuna sababu kubwa zifuatazo. Sababu ya kwanza, kitu unachofanya wewe, yeye alikifanya aidha kwa kukosa ushauri au kwa kutotumia muda na akili vizuri akashindwa. Kwa hiyo na wewe anaona ukifanya utashindwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni halisi kwa watu ambao wanakuambia huwezi ukafanya, ni mtu ambaye hajawahi kabisa kufanya kitu unachokifanya. Lakini jambo la tatu, inawezekana kabisa haoni kitu unachokifanya ni nini. Unajua, mojawapo ya akili unayotakiwa kuwa nayo katika ujasiriamali ni kuona vitu katika mazingira ambayo watu wengine hawajaona, lakini wewe unaona kabisa kwamba hapa kuna dili ambayo nitaenda kuzalisha fedha, dili halali. Sio dili mbaya. Nimependa kutumia neno halali maana leo ukisikia dili, unajua watu wanacheza dili mbovu. Kwa hiyo mama akawakatisha tamaa, wakasema mama, tunaomba uweze kutuongeza wiki moja. Mama yao akawaongezea wiki moja. Unapenda kujua baada ya hiyo wiki ilipoisha kilichofuata ni nini? Fuatilia kipindi cha kesho, mpendwa msikilizaji, utaweza kujua ni jambo gani lilifuata. Kuna watu ambao najua watakuwa na maswali japokuwa mengi ambao unaweza ukauliza, labda nitayazungumzia siku za mbeleni, lakini kama una swali, mimi mwendeshaji wako wa hichi kipindi ninaitwa Petro Tumaini, ni mjasiriamali, ninakushauri na nitakushauri kile ambacho nimekifanya na nimeona wenzangu wakifanya kwa uzoefu na kinafanikiwa. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zangu za simu 0754 20 20 21, 0754 20 20 21. Kama una swali unaweza ukatuma, namba hii inapatikana na WhatsApp. Kama una maoni unaweza ukatuma ili tuweze kuboresha kipindi chetu. Ninashukuru sana mpendwa mtangazaji kwa nafasi ambayo umenipatia. Basi nipende kukuambia mpendwa msikilizaji, ninaporudisha fursa hii na nafasi hii kwa mtangazaji, tutakutana tena siku ya kesho. Ni nini kilichoendelea? Nikutakie mafanikio katika vipindi vinavyofuata.